Leo tulikuwa tunamalizia ushahidi wa jana ambapo Bwana Alfred alikuwa anaendelea kutoa ushahidi wake. Yeye ni expert, yani yeye ni mtaalamu wa mambo ya uchunguzi wa kisayansi wa simu kutoka makao makuu ya polisi Dar es Salaam. Sasa amemalizia na mawakili, sisi tumepata nafasi ya kumhoji kwa niaba ya washtaki, na tulikuwa na shahidi mwingine ambaye ni daktari, ambaye naye daktari ni wa general, ametoa ushahidi wake. Hatutakiwi sana kuingia ndani ya kesi, ndio maana kesi inasikilizwa kwenye kamera, lakini alicho leta yeye ni ripoti za uchunguzi. Kuna ripoti ya kimaabara ambayo barua ambayo iko kwenye maandishi, lakini ripoti nyingine ni ya electronic device. Kwa hiyo ameileta na imepokelewa mahakamani na ameshaifanyia ufafanuzi. Kwa hiyo tunasubiri mashahidi wengine. Mwenendo wa kesi ni tofauti sana na jinsi ambavyo inaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Unapofika mahakamani, kesi inatakiwa ziendeshwe kwa mfumo, kwa kufata utaratibu wa kuleta mashahidi. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni 50-50 kwa sababu kuna mapungufu mengi upande wao na kuna strength. Yaani kuna vitu wanavyo vizuri lakini kuna mapungufu. Hakuna kesi ambayo haikosi mapungufu. Sasa hakimu ndo anafanyia kazi hayo mapungufu ambayo yapo na yale ambayo wameweza kuyajenga. Kwa hiyo ni kujenga hoja. Walalamikiwa kwa mujibu wa mtiririko jinsi ulivyo ni kwamba walikuwa watu sita, lakini ambao wameweza kukamatwa ni watu wanne. Kwa hiyo tunaendelea na watu wanne, na kwa sababu mpelelezi hajaletwa, kwa hiyo tuiachie kwanza wao upande wa serikali, upande wa jamhuri walete.